Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
It's all about 88 ya 2019 ambayo inafanyika katika viwanja hivi hapa vya Nyakabindi katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Na leo katika pita pita zangu katika 88 hii ya 2019, nimedondoka mpaka kwenye hili hema ambalo linasifika kwa kichwa ambacho kinaongea. Hebu tuingie ndani alafu tuone mambo yanakaaje, ni kweli au ni uongo?
Lakini si kwamba ameibuka kama mzimu, la hasha. Ni binadamu halisia ambaye kihistoria alizaliwa akiwa mzima kama mimi ninayeongea, unainiona hapa pamoja na wewe unanisikiliza, na yeye kazaliwa akiwa yuko vizuri. Lakini nini ilimkumba mpaka akawa hivyo? Ni maswaibu ya walimwengu duniani yalimkumba, si unayotambua wewe, bali wao familia yao ilikuwa inahuthuru zaidi, ilifikia mpaka hatua ya Mungu kumweka pembeni na hata kuthamini mizimu, na hasa ikawa inaendeshwa kwa mujibu wa taratibu za mizimu. Hivyo sadaka yao ilikuwa kila mwaka lazima wafanye nini? Matambiko. Sasa walikuja kudharau kipindi fulani wale wazee, baada ya kuwa mahodari sana ama mabingwa sana wa kupiga vileo, wa kupiga vinywaji, walianza kupuuzia kutekeleza mila za jadi. Hatimaye wakawa wanaambiwa siku zote kwamba yatakumba hali kwa kupitia njia ya kuoteshwa ndoto, hata kuambiwa live. Tukiwepo hapa sote, wakiwepo na waandishi mbele yenu, naomba tuniwape ukaribisho wema kabisa waandishi wa habari waweze kuingia na kumuona huyu bwana, labda ikibidi hata kumoja maneno mawili matatu, tukiwa sote mkabala.
Wa Taifa.
Bwana Masumbuko, habari ya kwako?
Usajili unaendelea kwenye maonyesho haya hadi
Salama.
Kwanza samahani, tupo ndani ya viwanja vya maonyesho ya Nane Nane maarufu maonyesho ya Nane Nane, sherehe za wakulima na wafugaji kitaifa, ambapo yanafanyika.
yatakapofungwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2019. Huduma zinatolewa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa
Ndio.
Sijui unaweza ukawa unawatambua hawa mbele yako?
Siwatambui.
Naam, watambui. Lakini pia kumbuka kwamba wewe sijui umetokea wapi bwana Masumbuko?
Afrika Magharibi.
Afrika ya Magharibi. Afrika Magharibi 5 au 6. Kwa hiyo ndani ya nchi za Afrika Magharibi wewe umetoka nchi gani?
Ghana.
Umetoka nchi ya Ghana. Sasa sijui uko Ghana imekuwaje wewe ukawa hivi, wangependa kujua waandishi wa habari imekuwaje sasa?
Maswaiba.
Ni maswahibu yaliyokukumba. Yamekukumba katika familia ya mzee Marola, ndivyo?
Ndio.
Okay. Unakumbuka ama katika tetesi zenu, kwa hivyo ulivyo, wazee huwa wanasema walikosa kitu gani?
Walikosa mila za ku.
Waliharibu mila za jadi. Kwa maana kwamba walikuwa wanajali zaidi mila za jadi kuliko kumjali Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini pia katika hiyo hali ya wewe kuwa kichwa peke yake na shingo katika sinia, unavyoishi hivyo, unajisikiaje kwa ujumla wewe?
Iko vizuri.
Uko vizuri?
Eh.
Uko vizuri tu kama kawaida.
Eh.
Inawezekana umenizidi hata mimi ninayekuuliza.
Hamna.
Mimi niko vizuri zaidi.
Na mimi napenda kuwa hivyo.
Safi. Okay, safi. Lakini wewe hii hali ilikuathiri, kwanza ulizaliwa hivyo hivyo ama uliathirika baada ya hiyo adhabu?
Nilizaliwa nikiwa mzima.
Ulizaliwa ukiwa mzima, uko kamili kama jinsi watu wanavyokuona na mimi hapa mbele. Lakini hiyo hali ilikutokea ukiwa na kuanzia umri wa miaka mingapi?
Baada ya miaka 7.
Baada ya miaka 7, kiwango cha mtoto wa darasa la kwanza au darasa la pili ndio viungo vilianza kutoka kimoja baada ya kingine. Naam, katika hiyo ndani ya hiyo miaka ulitueleza awali kwamba una miaka 67, 74, ni kweli?
Ni kweli.
Alafu dada yako ndio ana miaka 67, kweli?
Ndio.
Sawa. Sasa katika miaka 74 umeathirika, ina maana ya kwamba tutoe miaka 7. Ndani ya miaka 60 na upuzi umekuwa unahangaika hivyo.
Nahangaika mpaka saizi.
Pole sana, pole sana. Lakini je, wananchi wa viwanja hivi walikuwa na hamu sana ya kuja kukupa watakaloliweza wao, watakalokusaidia wao, ama kuja angalau kupata burudani na wewe? Nini kazi yako kubwa mbele ya jamii?
Kazi yangu ni
Ya kuongea na watu, kuwapa ushauri.
ya kuongea na watu na nawapenda sana.
Unawapenda sana. Naam. Bila mashaka yote kuna swali moja unaulizwa, basi nadhani ni moja kwa moja kupitia kwa mwandishi wa habari na kuuliza kitu kama hiki.
Ndio.
Habari yako?
Salama.
Hongera kwanza, nikushukuru sana kwa kufika katika maonyesho ya Nane Nane.
Na wewe hongera.
Asante. Kwa muda wote ambao umekuwa ukiishi hivyo, mimi kama mwandishi wa habari natamani kufahamu ili kusudi niwajuze wengine ambao wanatamani kukuona pia kwamba umekuwa ukiishi kwa namna gani, maana tunafahamu binadamu ili aweze kuishi kama binadamu wengine lazima, au kiumbe yote hai lazima ale. Ni kwa namna gani unapata chakula?
Nakula mtindi.
Unakula mtindi.
Mtindi. Ya.
Tunafahamu chakula kinaenda tumboni. Kwako inakuwaje?
Mimi chakula changu kinaishia humu nilipo hapa.
Kinaishia kichwani.
Hapa hapa. Ya.
Lakini pia kwa kipindi chote hicho ambacho umekuwa ukiishi katika hali hiyo, una misi nini kama binadamu wengine?
Napenda kuwa kama wewe.
Unapenda kuwa kama mimi.
Ya.
Ikitokea ama umeshawahi kujaribu kutafuta namna ya kurudi kama mimi?
Hamna.
Hapana.
Nishahangaika sana.
Unaweza kutukumbusha kidogo ilivyokuwa?
Nilikuwa niko kama wewe.
Ndio.
Baada ya kupoteza wazazi wangu, wakawapoteza mila zao, nikaanza kuteseka hivi.
Ukaanza kuteseka.
Yeah.
Lakini kwa sasa akijitokeza mtu akasema kwamba nataka nikurudishe kama katika hali yako ya kawaida.
Sasa kamshukuru. Sijui kama itawezekana.
Sawa, lakini katika swala la chakula umesema kwamba unakula mtindi na unaishia hapo kama hapo ulivyo.
Hapo hapo.
Vitu vingine, kwa sababu binadamu tunafahamu ana vitu vingi sana ambavyo vinamfanya aitwe binadamu au kiumbe hai. Nimerudia kusema hivi. Kuna huduma zingine za msingi kama kupata pengine labda kupata mwenza, kufanya nini. Hii kwako ikoje?
Mimi chakula changu ni maziwa, mtindi na maji ya mapapai.
Chakula chako maziwa tu. Mke, watoto pengine umewahi kutamani au unao kabla hakujawa hivyo?
Nawapenda lakini sina jinsi.
Unao watoto wangapi?
Sina.
Una mtoto.
Yeah.
Umewahi kutamani?
Natamani lakini sina jinsi.
Lakini pamoja na yote hayo kuna kitu gani ambacho kinakugharimu sana ambacho kila unapoamka nini inakuwa ni mtihani kwako?
Nakuwa mtihani kwangu kufuatana, nataka niwe kama wewe hapo.
Vitu gani ambavyo unavipata kama na binadamu mwingine?
Ni kula tu na kunywa.
Kula na kuoga.
Na kunywa.
Na ukitaka kusafiri inakuwaje?
Mfadhili wangu ananibeba.
Anakubeba. Sawa. Kingine ambacho hatufahamu kutoka kwako Bwana Masumbuko,
Kama
chochote ambacho tunatamani ama unatamani watu wafahamu ambao katika viwanja hivi kutoka kwako.
nataka waje waniangalie na mimi waangalie, na wapenda sana.
Tumesikia kwamba unatoka Afrika ya Magharibi, nchini Ghana, mji unaitwa Accra.
Yeah.
Kule wenzetu kidogo Kiswahili sio kama hivyo. Huenda kulikuwa kuna maeneo wanaongea Kiswahili, lakini kwa kuwa wanaongea Kiswahili fasaha kabisa, sanifu. Kwa hiyo hii ikoje? Ilikuwaje mpaka ukajua Kiswahili?
Alionitoa kula kanileta Tanzania nikajifunza Kiswahili.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka 90.
Ukiwa katika hali hiyo ukapata vipi kufahamu Kiswahili?
Hali hii nilikuja kujifunza huku kufuatana na mfadhili wangu anaishi huku Tanzania.
Lakini nimewahi kukushuhudia sehemu tofauti na hapa na nikaambiwa kwamba unaweza kuzungumza lugha zaidi ya moja.
Nazungumza hiyo hiyo moja, lakini sio mara kwa mara kuzungumza Kizungu wala Kiarabu.
Akitokea mtu anaongea Kiingereza unaweza kuzungumza naye vizuri?
Sio sana.
Sio sana.
Yeah.
Kitu gani ama swali gani ukiulizwa huwezi kulijibu?
Kama Kiarabu.
Kwamba
Kama Kiarabu.
swali mbali na lugha. Swali gani ambalo huwezi kabisa kulijibu?
Ni Kiingereza.
Swali ambalo huwezi kulijibu kabisa mtu akikuuliza
Niulize swali nitakujibu.
lolote lile.
Yeah.
Kitu gani upende kufanyiwa na binadamu?
Cha kufanyia binadamu kama kipi?
Yaani chochote kile ambacho binadamu kabisa kufanyia ama kuuliza, maana pengine kukudhihaki nini?
Sitaki kushikwa shikwa.
Kwa nini?
Lakini iko hivi. Hauna sehemu ya kunishika.
Tulitamani pia sisi waandishi wa habari tufike tusogee hapo, lakini umesema kwamba una udhuru. Labda tunaweza kufahamu zaidi kwa nini umekataa.
Na imani umeenjoy sana mtazamaji wa Live Africa Media, kwa sababu tumejionea wote, kichwa kinaongea, kichwa kinazungumza vizuri sana, kinatambua mambo mengi mengi ya kidunia. Na imani umeenjoy sana na big shout sana ziweze kwenda kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu at Live Africa Media. Pia big shout sana ziweze kwenda kwa my brother from another mother, huku nyuma ya kamera naitwa director Kevin kwa kuendelea kukamilisha mpango mzima wa 88 2019. Naitwa Imani Msabwest TMA. Bye bye, tukutane siku nyingine.